Oye! Wahitimu oye! Wahitimu safi! Risala hii kifupi, natamani hata kulia. Namna gani imeniumiza, namna gani imenigusa. Kwa wakati mwingine usingekuwa mzawa hapa, ningefikiri pengine hili sala imeniandalia au wameandaa kwa ajili yangu. Wazazi sisi tumewasikia watoto hawa waliosoma risala, wamesoma kwa uchungu, wamesoma kwa maumivu tena makubwa. Sisi wazazi tumeonekana kabisa ni chanzo cha kuonekana watoto wetu hawapati elimu vizuri kwa sababu ya mavurugano yetu, kwa sababu ya kupishana kwetu, kwa sababu ya kutengana kwetu. Hebu nirudi sasa. Wanasema mwenye sikio asikie na mwenye kupona apone. Sisi wazazi, sisi wanawake, waasa wa jambo hili, ninaomba turudi kwa Mungu wetu na tukamuombe watoto wetu. Haya waliozungumza ni machozi mazito, wanalia kwa kusikitika, wanaumia. Lakini mimi kama mama wa kata hii, mimi kama mama wa wanawake hawa, ninajua ngome kubwa ya ndoa ni wakina mama. Uongo uongo? Anayeweza kuishikilia ndoa ni mwanamke, anayeweza kukumbatia watoto ni mwanamke. Uongo uongo jamani? Naomba tukarudi. Mimi sasa ninakwenda kuwa mfano wa kwenda kusamehe maumivu yote na kufanya kilio hiki kwa watoto hawa kisiwarudie tena, wakasome kwa ufanisi, wakasome kwa ushindi, wakirudi nyumbani wakamkute baba na mama. Mimi naenda kuanza kuwa wa kwanza kufika nyumbani kumkuta baba na mama. Watoto wetu wahitimu wa darasa la 7, mkatusamehe bure sisi wazazi wenu. Ninaomba msamaha kwa niaba ya wanawake wahanga. Ninaomba msamaha kwa wanaume wahanga tuliowafanya nyie watoto wetu msome kwa masikitiko. Mkafika nyumbani mama hayupo, unaacha kurudi tuition, unaanza kutafuta maji. Unayefika nyumbani unamkuta mama hayupo, unakwenda kutafuta kuni. Wa darasa la 6 na la 5 na la 4 na kuendelea hawatakuwa na msiba huu tena tangu leo kwenye kata hii ya Matundasi. Wanawake sisi tukawe wepesi wa kusamehe, tukawe wepesi wa kushikilia, tukaachilia yale magumu ili watoto wetu wasipitie maovu yetu na wasilisi maumivu tuliyopata sisi wazazi wao.